Tuna jambo linaloendelea huko kwenye maeneo yetu, swala la anwani za makazi. Jambo hili linatupelekea tutakapofika mwezi wa 8, wakati tunafanya sensa, iturahisishie kutambuana kwa uharaka na sensa yetu iwe rahisi. Kwa sasa tunataka tutambuane kwa haraka, tujue kwenye kitongoji fulani tuna watu kiasi gani, na kila mmoja atambulike kutokana na hali halisi itakayokuwa imetambuliwa kwenye kitongoji, kama kuna mtaa mtaa, kama kuna barabara barabara. Nawaomba sana viongozi wangu wa serikali za vijiji, nawaomba wenye viti wa vitongoji, tutoe ushirikiano katika jambo hili. Nimesikia kwenye kata hii maeneo ya vijiji vingine vyote kazi inaendelea vizuri. Hapa kwenye eneo la senta hapa wenye viti wa vitongoji wanakataa kutoa ushirikiano kwa vijana ambao wamekuja hapa kufanya hii kazi. Nawaomba, zoezi hili limetolewa maelekezo na Mheshimiwa Rais na lina muda wa kumalizika. Sasa tusingependa tuanze kuchukuliana hatua katika kipindi hiki. Wenye viti wangu wa vitongoji, sita sita kuchukua hatua, nendeni mkatoe ushirikiano kuanzia leo, hiyo kazi iendelee vizuri. Atakaye kuhamisha kazi hiyo ya kitaifa, sisi tutachukua hatua kali zaidi dhidi yake. Na kwa namna moja ama nyingine, niwaombe wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji, serikali ya kata, mtoe ushirikiano wa kutosha, kwa sababu zoezi hili ni zoezi la muda maalum. Tutakapofika mwezi wa 8 tutakwenda kwenye utaratibu wa kuhesabiwa. Watu wote tuchukue nafasi hiyo kuhesabiwa. Tukihesabiwa tutakuwa tunaipa mwelekeo serikali yetu kujua kwamba hapa tuna idadi kiasi gani, tunataka tupeleke shughuli za miradi ya maendeleo, tutapeleka miradi ya maendeleo kutokana na idadi ya watu. Bulega mna watu wengi. Kwa hiyo ili tuweze kutambua vizuri, lazima tuhesabiane. Tutakapofika habari ya elimu, habari ya afya, habari ya maji, iweze kuirahisishia serikali kupeleka huduma hizo kulingana na idadi ya wananchi ambao tunao.